Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul wafiyul karim wa alayhi minna afdalus salati wa atammu taslim. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa humana bil ghufran wahdina ala al iman. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozo wetu, kiongozi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukiwa twaendelea na darsa yetu ya tafsirul Qur'an, darsa ambayo tuloianzisha mwaka huu katika mwezi wa Ramadhan, na darsa ambayo hatutoi tafsiri Qur'ani mzima kama tulivyoelezea, walakin tutachukua katika ndani ya Qur'ani mafundisho yaliyomo ndani ya Qur'ani. Tukaelezea nyuma katika mafundisho yaliyoko katika Al-Qur'anul Karim, na tukakoma katika mafundisho ambayo yenye kutuwezesha sisi kuishi kama jamii katika nyumba zetu za Kiislamu. Ndipo pahali tulipokoma katika masala ya istiidhan, kutaka ruhusa kuingia ndani ya nyumba ya Muislamu, na tukaelezea kwa urefu namna gani watu waweze kuheshimu nyumba zao, waweze kuimarisha nyumba zao, waweze kuweka imara nyumba na mikakati katika nyumba, zisiwe ni nyumba ambazo hazieleweki. Takriban nyumba zetu za Kiislamu utaona kuna mambo mengi ambayo yanaopatikanwa na si Uislamu. Hatujakwambia kwamba pengine si Muislamu wewe, walakin si nyumba za Kiislamu, kwa maana maadili ambayo yaliyoko ndani ya mfumo wa nyumba kama ile si maadili ya Kiislamu. Na ndio utaona mara nyingi tumeharibikiwa, ndio utaona yapatikana maafa mingi katika majumba ya Kiislamu, kwa sababu bila ya kufuata sheria za Kiislamu ndio tukazungumza huwa si nyumba za Kiislamu. Kuanzia kuingia katika nyumba ya Muislamu mpaka kuidhinishwa kukaa katika nyumba ya Muislamu, mpaka kufikia kuambiwa karibu ule katika nyumba ya Muislamu, mpaka kufikia na mengineo ambayo yafuatie katika nyumba ya Muislamu. Tukiuliza suala, je, nyumba zetu nyumba za Kiislamu? Maanake tukisema nyumba ya Muislamu tutakuwa tumemkosea. Yeye ni Muislamu madamu amepiga shahada, amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ni Muislamu. Tunaweza kusema ni nyumba ya Muislamu, lakini ndani ya nyumba hiyo kuna Uislamu? Ndio suala letu katika masala tulozungumza wiki ya nyuma na ya sasa. Nyumba ya Muislamu tukiendelea ni kama namna walivyokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea nyumba ya Muislamu, nyumba ambayo yenye kupata imara zaidi na yenye kuimarika zaidi katika Uislamu. Tukitizama mitume, kabla hatujaingia katika kuelezea mengi katika nyumba ya Uislamu, tumwangalia Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa ametumilizwa kuwa ni mtumi aende kwa kaumu zake, kaumu ambazo hazisikii, hazielewi. Yaani tukizungumza hawasikii, hawaelewi, ni maana lugha hawaielewi, hata ukamwambia lugha gani. Wajua kuna pahali waweza kupelekwa kwa sekta fulani, wewe uenda pahali fulani ukasimamia sekta fulani, wale uloenda kwao kuwasimamia, shekhe, utapata tabu sana, kwa sababu ni watu hawaelewi ile lugha ulokuja nao wewe, wao waelewa lugha yao. Sasa ukipambana na binadamu, mfumo wao wa maisha, mfumo wao wa dini, mfumo wao wa Kadhaa ni mfumo fulani kuanzia wazazi wao, wewe uje na mfumo mwingine, shaka mtoelewana, maisha yatakwenda kinyume nyume. Ndio Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipotumwa kwa kaumu zake, kaumu ambazo zilikuwa ni kaumu mbovu, kaumu mbaya ambazo hazisikii lugha. Tukija katika masala ya mahalu shahidi ambayo tunataka katika nyumba ya Uislamu, kwa kisa kirefu cha Nabii Allah Nuhu, ni wakati baada amelingania, wamemfuata waliomfuata, wamemkataa waliomkataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Nuhu, tengeza jahazi. Akawa hutengeza jahazi na stihzai mbalimbali ambazo alozipata Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, akiwaambia amekuwa sarmala sasa, simtume tena, umekuwa kadhaa wewe sasa hivi. Yani kwa stihzai mbalimbali aliowekewa, lakini hakujali maneno ya watu, akafuata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akalitengeza jahazi ambalo ni kubwa sana. Baada ya kumaliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha, akamwambia, wewe na wale ambao wafuasi wako walokufuata, ingieni katika jahazi kama hili ndio mtaokoka. Tukija katika kisa kama hichi, twatafuta nini sisi? Twatafuta nyumba ya Muislamu, na nyumba ya Muislamu twasema ni usra, familia. Nabii Allah Nuhu, Mwenyezi Mungu ahadithia katika masala kama haya ile hiwar, mjadala baina yeye na mtoto wake, mtoto ambaye alikuwa amemuasi Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam na akafuata kundi lililokuwa baya. Mwenyezi Mungu atuambia, ya bunayya irkab ma'ana, e mtoto wangu, e mtoto wangu, irkab ma'ana, panda na sisi, pamoja na sisi, wala takun ma'al kafirin, wala usiwe na hao pamoja na hao makafiri walokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irkab maana, panda na sisi. Akasema ule mtoto akamjibu Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, ambaye ni babake, qal, akimwambia babake, saawi ila jabalin, nitalipanda kwenye hili jabali mimi, kuna jabali refu, yaasimuni min alma, litanihifadhi mimi na litanizuia mimi kutopatikana na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye ataweza kuepuka adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Asema yaasimuni min alma, itanizuia mimi na maji ambayo yatateremshwa ama adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nuhu akamwambia, la asima liyawm min amri llah, hakuna atakaye kuokoka leo na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Panda hapa ndio utaokoka. Mtoto ajadiliana na babake, amwambie mimi nitapanda hapa juu ya jabali na nitaokoka na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pahali ambapo tunataka sisi, falamma gharaka, alipoangamia yule mtoto wake akagharikika kwa maji ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni adhabu alioshia kaumu Nuhu. La zalat rahma, haikuacha ile rahma fi qalbi Nuhin, katika moyo wa Nuh ambaye ni mtoto wake. Nionyesha kwamba hakuacha ile rahma, sikitiko kwa kuwa baba kwa mtoto. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hiwari yeye na mtoto wake, akimwambia qala rabbi inna ibni min ahli, inna ibni min ahli, ya Allah, huu juu ya kuasi kwake, lakini ni mtoto, huu mtoto wangu ni katika jamaa zangu, ni katika familia yangu, japokuwa ahadi yako na waadi wako na makemeo yako ni haki, wa anta ahkamul hakimina, na wewe ndio mwadilifu wa kuhukumu, lakini inna ibni min ahli, hakika huyu ni mtoto wangu katika jamaa zangu. Ndio tunataka hapo juu ya kuharibika, juu ya kupotea kwake. Lakini Nabii Allah Nuhu ule ubaba, Uliingia kutaka kutengeza nyumba yake ambayo ni nyumba ya Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia huyo laysa min ahlika, si katika watu wako, si katika familia yako. Kwa sababu nini? Innahu, hakika yeye hana amali njema aloifanya. Kwa hivyo Qur'ani yatuonyesha ya kuwa mtoto kuna sampuli mbili, kuna mtoto ana saba na kuna mtoto ambaye ni wa kufuata zile nyendo zako mzuri ulozifanya. Na mtoto ana saba si bora kuliko mtoto wa matendo. Ndio Qur'ani yatufundisha katika kisa cha Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo alipokuwa ameacha matendo mema na nyendo za babake ambazo zilikuwa mzuri kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia si katika jamaa zako huyo, kwa sababu amali yake sio mzuri. Twapata Nabii Allah Nuh mtoto ni mbaya, lakini ile rahma ya baba kutaka kujenga nyumba yake ya Kiislamu, alitaka mtoto aweze kuokolewa aingie katika usra ya Nabii Allah Nuh na iwe ni katika nyumba ya Uislamu. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni mfano wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ambao tutauelezea. Nabii Allah Ibrahim alipoletwa kwa kaumu zake, na ikawa bahati mbaya ama mzuri, miongoni mwa watu ambao wamempinga Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ni babake. Ni babake. Katika miongoni mwa watu walikuwa wakimpinga ni babake. Idh qala li abihi, Qur'an yatuambia alipomwambia babake, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru, kwa nini wewe huabudu vitu ambavyo havisikii wala havioni, wala yughni anka shay'an, wala haikunufaishi chochote wala haikudhuru na chochote. Kwa nini wafanye hivi babangu? Na hapa wanazuoni wanatuambia maana ya kutumia ya abati ni ile shafaka, huruma, na katika uslubi wa da'wa hakumwambia mpotevu wewe, mkorofi. Ya abati, ewe babangu kipenzi. Ya abati, ewe babangu kipenzi. Lima taabudu, kwa nini waabudu ma la yasma'u, vitu ambavyo havisikii, wala yusiru, wala havioni, hakusikii kama unaozungumza wala uoni, hawaoni, wala yughni anka shay'a, wala haikudhuri kunufaishi chochote na kudhurisha. Ya abati, ewe babangu, inni, hakikangu mimi, kajaani min ilmin, min alilmi, kajaani min alilmi, hakika mimi nimepewa na Mola wangu kutokamana na elimu, ma lam yatika, ambao hawakupewa wengine kabla yangu, fattabi'ni, basi nifuate mimi, ahdika siratan sawia, nitakuongoza katika njia ilo kuwa ya sawa. Ya abati, ewe babangu, la ta'budu shaytana, la ta'budu shaytana, usimwabudu shaytani. Inna shaytana, hakika shaytani, kana lirrahmani asiya, kwa Mola wao shetani alikuwa asi, alimuasi Mola subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwa utaabudu ambazo sokuwa Mola subhanahu wa ta'ala, basi utapata hasara, maana yake itakuwa kiongozi chako ni shetani. Ya abati, ewe babangu, inni, hakikangu mimi, akhafu, naogopea, an yamassaka adhabu min arrahman, isikupate wewe adhabu ya kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, fatakuna li shaitani waliya, awe shaitani ndio walii wako. Nasaha Ibrahim ampa babake. Baada ya nasaha hizi kupewa, baba akamwambia niondokee na achana na miungu yetu wewe Ibrahim. La in lam yantahi, La in lam yanta, ikiwa hutokomeka na kuwatusi miungu wetu na kuwapaka matope, la arjumannaka, tutakupiga mawe mpaka ufe wewe. Sikiliza balaa, majawabu yalikuwa mazito kuonyesha Nabii Allah Ibrahim ajua babake amepotea, lakini kutaka kujenga nyumba ya Uislamu. Kwa kuwa pale tumeelezea mfano wa mtoto, hapa twaelezea mfano wa baba alopotea, kwa maana kwamba usimwache hata kiona umepotea, basi mpe nasaha ili ujenge ile nyumba ya Kiislamu. Ndio utaona baadhi ya watu wakatuambia salahul abai salahul abnai, kutengea kwa baba ndio kutengea kwa watoto. Baba ikiharibika katika nyumba akaufanya mambo asokuwa kama leo, mtu hula miraa mbele ya mtoto wake, huvuta sigara mbele ya mtoto wake. Je, watarajia nini baada ya ule mtoto kukua? Wampa mafunzo gani? Wewe wakaa na hali ya mtoto wako, binti yako amekaa nguo ambazo zisokuwa mzuri, mama amekaa hali ya nguo ambazo hazina laiki na Uislamu, watarajia binti yako avae nini? Ndo salahul abai salahul abnai, kutengea kwa baba ndo kutengea kwa watoto. Ndo wengine wakasema salahul abnai salahul umma, kutengea kwa watoto ndo kutengea umma. Kwa nini? Kwa sababu abnaul yaum rijalul ghad, watoto wa leo ndio mababa wa kesho. Kwa hivyo itakapokuwa nyumba haipati nasaha kama hizi, hata ikiwa wameharibika watoto wasipewa nasaha, ukawatupa ukawafukuza, ndio yale maafa ambayo yapatikana na umma na mujtama kuharibika. Usijiulize kwa nini mujtama umeharibika, jiulize kwa nini watoto wameharibika. Ukipata watoto percentage kubwa wameharibika 90%, basi ujue mujtama hauwezi kutengezeka. Ndio utaona wale wenye kuangalia, katika waloangalia waliweza kuja katika miji yetu hii ya huku, haswa Mpwani, walipojua kwamba Uislamu umekuwa na dauri kubwa katika sehemu za Upwani, wakaweza kuja kuhoji, kuangalia, je, ni ukweli? Walipokuja mara ya kwanza, walipoona watu ama watoto wamekaa kwenye maskani zao kuulizana mambo ya kheri, kila mmoja muuliza mwenzake, amwambia, wewe umehifadhi Qur'ani juzu ngapi? Mimi bwana nimehifadhi mswafu mzima. Basi hebu nisomee matayasara min alquran. Yule mwenzake humsomea Qur'ani. Mimi nimehifadhi juzu 20, yule umwambia hebu nisomea na mimi. Nimehifadhi juzu 10, hebu nisomea na mimi. Nimehifadhi juzu 5, 1, hebu nisomea na mimi. Wakaona hakuna njia ya kuingia hapa. Hii ni miji ya Kiislamu, na madamu wameshika kitabu chao cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa hawawezi kupatikana na kupotezwa. Walipokuja raundi ya pili, wakaona kwamba ile usra au jil, young generation iliyoko ni young generation ya dunia. Wewe umehifadhi player wangapi? Ama wajua timu ngapi? Mimi najua timu kadhaa, na player fulani alizaliwa mwaka fulani na alianza academy fulani, kisha baadaye akachukuliwa na timu fulani, alipa mshahara fulani, aishi nyumba fulani, ana watoto kadhaa. Akajua hapa sasa ndipo pahali sisi pa kuingia kuiharibu hii nyumba ya Uislamu. Ikhwani fillah, mifano ya Qur'ani yatuonyesha ikiwa kutakuwa namna hii, ni maana hakuna kitu, laisa min alika. Nabii Allah Nuhu ambaye si katika jamaa zako, ni maana ule mujtama ulionao wa mtoto wako ukiufuata utaharibikiwa. Na ndio huu mujtama tulionao katika jamii ya Kiislamu ambao tuishi nao hatujielewi. Serikali itafuta tatizo la kutatua mujtama kama huu, na mabarobaro wameharibika. Wazungu wakaona sipo tu nje tukawekea mukhaddarati na mengineo, la, hawa tuwawekee paka ma TV ndani ya nyumba, tuwekee simu, tuwekee mitandao media. Leo ni nani ambao haingii kwenye media mwenye Android ama Mwenye simu ya smartphone leo utaingia, hata ikiwa ni shekhe, utaingia katika kupekua pekua kwenye Facebook, mara imekuja picha mbovu, zimekuja picha ambazo zisizoeleweka. Kwa nini? Ni kwa sababu walipoona mujtamai wa hawa watu ni mujtamai ambao usioeleweka. Lakini watu waliokuwa wameshika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala walishindwa namna ya kuwapoteza. Ikawa hii ni njia moja ambao ya kutengeza nyumba ya Muislamu. Tukiendelea katika hikaya nyingine ambayo iliyoelezewa katika Qur'ani ni pale Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wassalam ilipokuwa yamjilia yeye mauti. Mauti tayari yamekurubia kufa, akawaita vijana wake akiwaambia, wasa biha Ibrahimu bani, akawahusia kwa hilo Nabii Allah Ibrahim watoto wake, wa Yaqubu, na vile vile Nabii Allah Yaqubu kwa watoto wake, ya bunayya, enyi watoto wangu, aya mtoto wangu, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, istafa lakumud-dina, Mungu amewachagulia dini nyinyi ya haki, fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife illa mumekufa katika Uislamu. Ngala wasia za wazazi ambao wakata roho kuanzia wakati wa nyuma wafundisha watoto wao maadili mema, na wakati nyumba yao ya Kiislamu yeye wakata roho awaambie hii nyumba isibadilike kuwa ni dangiro, hii nyumba isibadilike kuwa ni walevi ndani yake, hii nyumba isibadilike kuwa ni mahawara ndani, isibadilike kuwa ni nyumba isiyoeleweka ya Kiislamu. Ya baniya, mtoto wangu, inna Allaha safa lakumud-dina, Mungu amewachagulia dini ya haki, fala tamutunna, musife illa wa antum muslimun. Nyumba ya Kiislamu yajengwa kwa namna hii. Mfano mwingine ni wa Yaqub, idha hadhara Yaqub almaut, pinde alipohudhuria Yaqub na kifo, idh qala libanihi, alipowaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nini baada yangu mimi kufa? Enyi watoto wangu, mimi nimewafundisha maadili mema, maadili yaliokuwa mazuri. Ma taabuduna min ba'di, mutaabudu nini baada ya kufa mimi? Ama mtarudi katika dhalala, upotevu? Watoto wamjibu ambao waliojengwa katika nyumba ya Kiislamu, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, wakasema tutaabudu Mungu wako wewe na Mungu wa baba zako, wa ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima, na miungu yako na Mungu wa babako wewe Ibrahim. Tutakabudu Mungu wako wewe na Mungu wa babako wewe Ibrahim, wa Ismaila na Ismail, wa Ishaqa, ilahan wahida, ni Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na kwake yeye sisi ni Waislamu, twashuhudia hilo. Angalia wasia wa wazazi wanaotoa katika majumba. Tulipopata haya ndio tutapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mifano ya ndani ya usra, nyumba njema iliyokuwa mzuri na nyumba ambayo ilikuwa si mzuri. Mwenyezi Mungu atuambia dharaba Allahu mathala, Mwenyezi Mungu amepiga mfano, amepiga Mwenyezi Mungu mfano lilladhina kafaru, kwa wale walokufuru, mraata Nuhin wa mraata Lut, kwa mke wa Nuhi na mke wa Lut. Kanata, walikuwa hao wake wawili, tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya uongozi wa waja wetu wawili ambao walikuwa wema. Fakhanatahuma, wakawakini wale wake, kuwakini hawa mitume wa Mwenyezi Mungu ambao ni Nuh na Lut. Falam yughni anhuma min Allahi shay'an, falam yughni anhuma min Allahi shay'an, na hawakuweza kukwasia na chochote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqila dkhula, wataambiwa ingieni, Nara, kwenye moto, maadakhilina, pamoja na wale wenye kuingia. Twaona katika usra itakapokuwa watoto pia haikuwa ni usra njema, mke hawi mwema, basi badilisha, kwa sababu mke ndio madrasa ya kwanza. Je, ikiwa mke ni huyu ambaye baada ya kumsaidia mume wake katika Uislamu ili azidi kuongoza Uislamu, yeye huwatetea wale madhalala wapotevu. Ukiangalia Nabii Allah Lut alingania kaumu zake waache machafu yale ambayo ni machafu ya mume na mume, ambao leo katika zama zetu tuambia kuna haki ya mume kumuoa mume. Hakuna haki hiyo, mpaka Mungu kuumba mume na mke, khalaqa zawjaini dhakara wal untha, kuumba baina mbegu mbili mume na mke, ana hikma yake. Alaysa biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Kwa hivyo Qur'ani yatuonyesha kule kuumbwa mbegu mbili pana athari yake, na tutaielezea mbele inshallah taala. Kwa hivyo alipolingania kwamba kaumu yake, jamani, haya mnayofanya si mazuri, ikawa ikiingia wageni kwa Nabii Allah Lut, ule mke huwasha moto. Ule moto ukiwaka, kuna nyumba za zamani kulikuwa kama mfano wa ile pipe, ule moshi hutoka kwa nje. Ukitoka ule moshi, wale jamaa hujua kumeingia bidhaa mpya hapa ndani ya nyumba, huja wakaja. Wakati huo sasa ikawa ni malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wameletwa. Sasa alipowasha ule moto ukatoka moshi, Nabii Allah Lut wamejiwa na watu, akiwakaribisha kula hawataki kula, kunywa hawataki. Ikawa ni wageni wa maajabu hawa. Ikajulikana kwamba hawa si wageni wa kawaida. Ndio wakamwambia Nabii Allah Lut kwamba sisi tumekuja, tumeamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tuangamize hawa. Kwa hivyo utaona ule mke awaita wale maadui, wale dhalala ambao hawataki kuingia katika Uislamu, waje kufanya upotevu. Mume wake huongoza, yeye hupotosha. Ndio utaona katika Qur'ani imeelezewa katika masala kama haya, walam yughni anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kwa hivyo tuonyeshwa kwamba mke alokuwa mbaya, tumeonyeshwa Nuhu alipata mtoto mbaya, kisha akapata na mke alokuwa mbaya, lakini hakuacha wala hakuvunjika moyo kujenga jamii yake, kujenga nyumba yake ya Kiislamu. Hakusema madamu mke nampenda bana, afadhali mimi nipotee pia, kama namna tunavyofanya watoto wetu wa leo. Mtu aweza kuritadi, waliyadhu billahi min dhalika, akamfuata mzungu kwa sababu ya maslahi. Lakini Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, Nabii Allah Lut alionyesha msimamo wa nyumba za Kiislamu. Vile vile Mungu atuonyesha katika mfano mwingine ambao mwanamke aliokuwa mwema, daraballahu mathalan lilladhina amanu, Mungu apiga mfano kwa mwanamke ambaye alikuwa amini, mraata Firauna. Kule mke ni mbaya, lakini ana mume mzuri tena mtumi, lakini angalia, hakuwa mke mzuri na akaambiwa achana naye. Na huku nao mume ni mbaya mpaka akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wa juu. Twapigwa mfano mraata Firaun, mke wa Firaun, idh qalat, wakati aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mola nijenge mimi nyumba peponi. Kisha isikosa hapo tu kukosa nijenge nyumba, wanajini na uniokoe mimi min Firauna, na huu Firauna alikuwa mume wangu muovu. Wa amalihi, haikutosha kwamba kuniokoa tu hivi hivi, na amali zake, matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na hii kaumu iliyokuwa ya kidhalimu. Kuonyesha mwanamke mwema, mume mbaya, pia yaonekana kuwa mke ni lazima atukue maamuzi ambayo ya kujenga nyumba yake ya Kiislamu. Asiangalie ni mume ampenda, bali angalie Uislamu. Japokuwa tuambiwa hakumgusa maisha yake, na wengine wasema Firaun alikuwa hafai kamwe, hafai kabisa. Yani tukizungumza hafai ni maana hafanyi kazi. Kwa hivyo Hikma ya kuonyesha akawa katika wake ambao wanawake walotabiriwa katika wanawake wanne ambao ni katika wale waliotabiriwa pepo, wale waliotabiriwa waliobashiriwa pepo, ikiwa ni Fatima binti Rasulillah, ni Khadija binti Khuwailid, ni Maryam binti Imran na nani mke wa Firauni, ambao ndio huyu ambaye tulomuelezea. Kwa hivyo atuonyesha kwamba mafunzo ndani ya nyumba yatakikana iwe namna gani. Tulipoelewa haya, tumalizie katika darsa yetu kifungu hichi, insha Allah taala tutakiendelea. Ndipo sasa huja katika masala ya usra, familia. Ndo ne'matun min ni'amillahi ta'ala, katika neema za Mola alotuneemesha sisi subhanahu wa ta'ala, fi ala ibadihi, katika waja wake, fi hadhihi alhayat, katika uhai huu tunaoishi, an hayya lahum al-usra wal buyut, ni pale alipotuandalia na kutengezea familia na majumba. Wamanna alaihim bisakan, na akatujalia ndani ya hao tupate kuishi na kutulia, watajamuati, na kukusanyika katika majumba. Wajaalaha sakanan, na akajalia ndani ya majumba kama hayo ni utulivu wa rahma na sikitiko, walibasan, na ikawa ni sitara ndani yake, wa mawaddata, na mapenzi. Yatafayau almuslimu hilalaha anil hurri, kumweka mtu katika huria. Wayastadfinu biha min albardi, na ikawa ni yenye kutustiri kutufinika na baridi. Watasturuhu anil andhari, na kutustiri sisi apitao nje asiweze kufanya nini, kuingia ndani ya nyumba. Watahsinuhu min aladai, na kujikinga na maadui. Lao ingelikuwa nyumba ni kibanda banda, jambazi ingia tu, lakini mpaka umefunga mlango wako waonyesha kwamba ni hisni. Ndio Mwenyezi Mungu atuambie katika miongoni mwa mambo ambayo yatakikanwa, jambo la kwanza katika nyumba ya Muislamu ni pale aliposema Allahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, hakika Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amejalia kwenu nyinyi min buyutikum, katika majumba yenu, sakanan, ni utulivu na kuishi vizuri. Wajaala lakum min juludi al-an'ami buyuta, na akajalia vile vile ngozi zile za wanyama mkafanya ni majumba stara pia, tastakhifunaha, ili mujistirie ndani yake katika baridi, katika wakati wa joto, wakati mwingineo. Qur'ani yatufundisha mafundisho yaliokuwa mazuri. Ndio utaona katika masala haya ambayo tuloelezewa, ndio twangia kuzungumza albaitul muslim huwa madrasatul ula, nyumba ya Muislamu ndio madrasa ya kwanza. Nyumba ya Muislamu ndio madrasa ya kwanza, allati yatakharraju minha al-a'dha'u al-fa'iluna fi al-mujtama, ndio ambao ilotoa vile viungo ambao zenye kufanya katika mujtama kufanya mambo mazuri, salban wa ijaban, wenye kufanya katika akhera na dunia zote kutoka katika nyumba, ndio madrasa ya kwanza. Sasa tu kupatikana wanasiasa ndani yake kwenye majumba ya Waislamu, tuna wanasiasa wa Kiislamu sio? Wakadatun, na viongozi wa Kiislamu tunao. Wakudhatun, tukapata makadhi ndani ya nyumba ya Kiislamu. Waduatun, tukapata madaya wenye kulingania katika Uislamu katika hiyo nyumba. Watulabi, watulabu, na wanafunzi tukapata katika madrasa ambao ndio hiyo nyumba ya Kiislamu. Walmujahiduna, na wale waliokuwa wakipigana jihadi masahaba walitoka katika nyumba bora. Wazawjatun salihat, na wake wema wametoka katika nyumba ambao ndio madrasa. Wa ummahatu murabbiyat, na wale mama walotulelea sisi wametoka katika nyumba iliyokuwa ni mwanzo wa madrasa, ndio nyumba. Hawa wote wamepatikana katika nini? Baitul Muslim awwalu huwa madrasatul ula, ndio madrasa kwanza. Je, tukizungumza haya tuwapata vipi?
Ndo twapata Uislamu ukatusongeza na ukatusisitiza katika liislahi al-usari walbuyuti, katika kutengeza familia na nyumba. Wabada dhalika bil asasi allati yatakawanu minha albayt, na ikaweka msingi ambao utakuwa ni bora zaidi kwa nyumba ya Muislamu. Fi muqaddimati dhalika al-ikhtiyar zawja, wa kwanza katika kutanguliza ni kuchagua mume, kuchagua nani? Mke mzuri, dhata salahi wa dini, mwenye maslahi mazuri na dini. Biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Ahamu awamilu lislahi lilbeiti, ndio mambo muhimu yanayotakikana yafanyiwe kazi katika nyumba. Baada rajuli, baada ya mume kupata huo alokuwa mwema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa na mambo mangapi? Mangapi? Manne. Limaliha, akawa tajiri angalau kama design ya Sayyidatuna Khadija. Walihasabiha, na nasaba yake mzuri kama Sayyidatuna Khadija. Walijamaliha, ni kama uzuri wa Sayyidatuna Khadija. Walidiniha, na dini yake mzuri kama Sayyidatuna Khadija. Lakini fadhfar bidhati dini taribat yadaka, utakapokuchagua mwanamke ukumuoa, ima ni mali kwa sababu ni maslahi upate pato zuri, sio? Ama lihasabia, huu bwana nasaba yake ni mzuri, hapa tamlikana, angalau na mimi nitapata bega la kutegemea. Walijamalia, hakuna mwanamke mzuri zaidi yake, kama namna ya Mtume alipokuwa Sayyidatuna Khadija ataka kuolewa na Mtume, Mtume akasema wateni nikamshauri ami yangu ama babu ya ami yangu, atakapokunipa amri ya kumwoa niko tayari. Alipokwenda kwa kumshauri ami yake, akamwambia, bana, wewe wataka nini tena? Yaani pepo ya dunia hiyo, si moto wa dunia. Sisi tuna moto wa dunia, watu wana pepo ya dunia. Akamwambia, ikiwa mali anayo Khadija, ikiwa ni uzuri anao, ikiwa ni nasaba anao, ikiwa dini. Sasa wewe utarejea tena pepo gani? Hapa duniani umeshapata hurul ain, bado hurul ain wa peponi. Kwa hivyo itakapokupata mali, mali yaweza kufilisika, ile islahi yako au maslahi yako yamebaki tena. Mali umemuoa kwa sababu ni tajiri, mara ghafla mali yake akafilisika, utabaki tena pale kwa sababu maslahi yako kumuoa kwa sababu ni mzuri, sio? Ulimuoa kwa sababu ya nini? Ya mali. Kwa hivyo mali yamemalizika, sasa kuweje tena? Utampiga talaka, utamwonyesha vituko vituko ili mwache, kwa sababu mali imefanya nini? Yamemalizika. Mali si maslahi, japokuwa ni uzuri. Walihasabia, nasaba yake, atakudharau wewe, nasaba yako ni duni. Ndio utaona Uislamu umeweka kufu mukafa, kufanana nyinyi mkioana, msioane hali ya kuwa nasaba yake mkubwa, ajiproud, ana mali ajiproud, wewe maskini hukulisha kuvisha, atakudharau. Na atakapokudharau mtakuwa hamwezi kusuluhiana katika ndoa yenu, sio? Ndio masala ya kufu, si ubaguzi katika Uislamu. Ukiambiwa kufu ni maana hafanani na wewe huyu. Ikiwa mke pengine atakupenda, lakini familia yake watakudharau, utaudhika, utakuwa huna raha. Na kuoa mke ni kuoa familia yake. Utakuwa umeoa mke, umeoa familia kabisa, si maana umeoa wote. Umeoa mke maana kwamba ile familia yote ni yako. Sasa familia haikutaki, uende wapi wewe? Lihasabia. Ndio utaona Zaid alipokuwa ameozeshwa na Mtume Zainab kiokosea, akawa mdharau Zaid kwa sababu ni mtumwa alikuwa. Zaid alikuwa ni mtumwa mwanzo. Sasa alipokuwa hivyo yule Zainab akimdharau mpaka ikateremsha aya, sahaba aliyotajwa katika Qur'ani ni Zaid. Hata Makuraishi walikuwa wamuita Zaid bin Muhammad, Qur'ani kakataza, falamma qadha Zaidu watara zawajnakaha.
Ilipokuwa sasa haya magombano yamefika pahali hakuna islahi, tulikuozesha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam baada Zaidi kunini kumwata, kuonyesha kwamba wewe si babake. Ikiwa wewe ni mtoto ulomzaa mke wake hufai kufanya nini? Kumuoa. Kwa hivyo wewe ulipomuoa huyu ni kutoa fikra za wale Makuraishi kwamba wewe si babake Zaidi. Tukaonyeshwa kwamba ugomvi uliotokea ni kwa ajili ya nasaba. Walijamali ya uzuri. Uzuri yatakikana uoe mke mzuri, angalau ukiingia umeona mzuri mzuri, sio mwanamke aeleweki eleweki. Pia ni uzuri katika Uislamu kwa mwanamke, angalau ukitoka nje huko umepambana na vitu vizuri, lakini ukiingiana na nyumba wajua kuna chombo kizuri zaidi kuliko. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha, ikiwa umekwenda umelaghaika huko na macho yako kuangalia angalia mambo mabaya mabaya, wanawake wazuri, rudi nyumbani ukamwangalia mke wako, uteremshe zile shahawati na nyinginezo, kwa sababu mke aliyoko ndani ni mzuri, lakini mwanamke hana uzuri, hana nasaba, hana mali, hana dini, ni mtu tu yuko. Ndo hawa wanawake wengi tulionao sisi, haswali, hafanyi lolote lilokuwa zuri, hana uzuri, hana mali. Sasa mwanamke wao mpeleka wapi? Umeelewa vizuri? Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fadhfar bidhati dini, mchagua alokuwa na nini? Na dini. Taribati adaka, ikiwa utofanya hivyo mikono yako itafukarika. Ndio wale wenye kusema wakasema kuna mwanamke na mwanampe na mwanamche. Mwanamke ni ule mwema, zaujatun saliha, mwanamke mwema ndio mwanamke. Mwanampe ni ule ukisha kuingia kumwoa yeye kila siku nipe, ukitoka nipe, ukiingia nipe, nimeona kadhaa kwa jirani yangu kumewekwa masofa mazuri, kwa jirani yangu kuna TV mzuri. Hii ni TV bana, hichi ni kibanda tu bana, si tuna nyumba bana, ni kibanda cha kuku. Huo ndo mwanampe. Yeye taribati yadaka, atakufukarisha tu. Kuna na mwanamche. Mwanamche ni upi? Mwanamche ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba akafisidisha, akaharibu familia yote, kaivuruga. Na mume yuko naye shekh, azungumzalo waziri, raia afanya nini? Atiatiki. Maanake katika nyumba kuna raisi na waziri na raia. Raisi ni mtoto, mtoto ndio rais. Akisha kumwambia bana, zungumza na baba bwana kuhusiana na kadhaa, ha basi mimi nitazungumza naye, usijali, hata usifanye wasiwasi. Aenda kwa baba azungumza naye, waziri wa mke, bana mwate afanye hivyo. Ah, sawa inshallah. Raia akakubali, baba ndo raia katika zama zetu tulionazo, akakubali. Sasa ukizungumza namna hii, ule mwanamke akamtia mume wake maneno, yule ni muovu, yule ni kadhaa, kwa sababu kustiri yale maovu yake. Pengine ule rafiki yako ameona ufanya mambo fulani ambayo si mazuri. Sasa kabla haja kupatiliza kukwambia wewe, yeye ndo amenitia chuki kusudi, ili akija amwambie bwana fulani uonesha nitakataka mimi, anitongoza tongoza bwana, yule rafiki yako si mzuri. Yule jamaa akija amekuja na habari zile zile, bwana mke wako mmemwona kichochoro fulani, wewe kwenda bwana, wewe ni hasidi bwana, na kuanzia leo mimi na wewe urafiki kwisha. Yule huitwa mwanamche. Kwa hivyo ndio utaona taribati yadaka, itafukarika mikono yako ukipata mwanamche na mwanampe. Tafuta mwanamke. Ndio Qur'ani yatufundisha namna hii, ndio hadithi ya Mtume tukimalizia ya pili. Na vile vile mke atafute mume mzuri. Mke atafute nani? Mume mzuri. Man atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakakujilieni nyinyi ambaye awaridhisha dini yake na tabia yake muozesheni. Illa tafalu, ikiwa hamutofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, kutakuwa na fitina ndani ya ardhi, wa fasadun arid, na ufisadi ambao utaenea katika ardhi. Ndio hii zama zetu tulionazo. Mume mwenye dini haangalii dini yake wala tabia yake. Wafanya nini wewe, kazi gani bwana?
Mimi bwana ni mfagiaji msikiti. Mfagiaji msikiti. Huishi wapi? Mimi huishi pale pale ndani ya msikiti juu kwa wanawake, ya mfano ndo nishipo pale. Kisha ukimuoa mtoto utampeleka wapi? Yaani masala tele mingi utaulizwa, na japokuwa ni usawa mke wa mtoto wako binti yako ujue ataenda wapi, ni sawa hiyo, uelewe. Lakini madamu anacho cha kumweka binti yako kwenye nyumba yake na kumlisha na kumvisha na mahitaji yake, yatosha umwozeshe, madamu ana dini na tabia. Na haya ndo tumefeli sisi, ndo tukwambia illa tafalu, ikiwa hatutofanya hivi takun fitnatun, kutakuwa na fitna wa fasadun arif, tutauzisha majambazi. Leo wangapi wamezisha watoto wao watu wasioeleweka? Na wala sio hukumu ya kuwa mtu aswalio sana na afunga funga sana ndio mwenye dini sana na tabia. Ulizia, ndio wale wa zamani wakiulizia, mzee bwana, ule barobaro fulani umuonaje bwana kwanzia? Yule kwenye boma zuri, yule tabia yake mzuri. Hatujaona dosari au dosari katika huu mtaa kuhusiana naye. Kila mmoja anamtaja kwa uzuri, ameshika dini na tabia yake ni mzuri. Lakini kuna watu waswali katika misikiti swala tano, wakaenda majumbani kwao watia wake zao makofi bana na mangumi, na wengine mashekhe shekhe, watu wa darasa shekhe, utia makofi kweli kweli, ukatandika sawa sawa. Na Qur'ani imekataza na kupiga nini? Kupiga wanawake au wake zetu. Kwa hivyo utaona hii khuluqahu wa dinahu, tabia na dini si maana aswalio sana. Ndo tukikumbuka katika kisa cha yule mwizi kumuoa binti ya mfalme, tukimalizia, mwizi kumuoa binti ya mfalme. Siku moja mfalme alikuwa na binti yake. Yule binti akamwambia babake, sitaki mume yoyote mwenye cheo, mwenye mali, mwenye nasaba mzuri, mwenye kadhaa. Mimi nataka mtu aloshika dini kisawasawa. Sasa kama zama zetu hizi utafute mtu aloshika dini kisawasawa, matatizo shekhe. Huyu jamaa swali swala tano na ufunga, lakini jamaa akipata pale pa kutia mkono utia akatia mfukoni, oh, ati ndo ameshika dini. Mwingine akipata pata nafasi zare, wenyewe sema zare la mentali sijui, akipata mwanamke wenda naye mwingine kwa uzinifu, mwingine, yani wao ndo waloshika dini. Ndo Uislamu utuonyesha kwamba matatizo yaliyoko katika jamii ni kwamba nyumba ya Kiislamu haijapatikana kisawasawa kudhibitika, nyumba shaghala baghla. Sasa binti akamwambia babake mfalme, nataka mwanamke mwenye dini. Binti akamwambia babake mfalme, nataka mume mwenye aloshika dini kisawasawa. Katafutwa bana mtaani, sehemu zote katika miji, bado hajapatikana. Kila letwao ana taksirati mapungufu mapungufu. Mfalme akatoa rai akasema, bwana, nendeni mkamtafute usiku kwenye misikiti. Yule ambaye alosimama usiku alia kwa Mola wake, aswali tahajjud, asoma Qur'ani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yale mapungufu yake ambayo nao amlilia Mola wake amsamehe. Na ndio tutakana zama hizi tuinuke usiku tumlilie Mola wetu kwa mtaksirati zetu. Umri ndio huu ambao ni mfupi, leo upo, kesho hupo. Akaambiwa bwana, nenda katika msikiti usiku. Walipopita katika msikiti wakaona msikiti kidogo umefunguliwa mlango wazi. Kumbe jamaa katika kuibaiba kila siku, siku hiyo alifeli siku mzima, hakupata kitu, zero. Akasema bwana, leo mimi siwezi kuacha kutopata kitu, hata ikiwa ni saa ndani ya msikiti nenda kaipige, nenda kaiuze nipate pesa. Mwizi bwana hana cha Uislamu wala cha nini, hata kama ni Muislamu, madamu ni mwizi ni jina la mwizi. Sasa jamaa ameingia usiku, wajua sasa hivi bwana Waislamu washalala. Msikiti wa zamani ulikuwa ukitoa reza tu bwana, hakuna mambo ya makufuli siku hizi, mageti.
Sababu majambazi wamekuwa wingi, hata wasokuwa wa Kiislamu, Waislamu, hata mlango wazo angalia, ukija utadirika msikiti kama holi umefagiliwa fagiliwa, madirisha hakuna, mafeni yametolewa, masaa yamechukuliwa, maiki zimechukuliwa, kila kitu. Wakati huo ukifungwa kwa reza, akaingia kisira, akashindika mlango. Sasa ataka kuiba ile saa, mara sikia watu wamekuja wazungumza zungumza, akashuka haraka haraka akafunga swala, Allahu akbar, swali. Jamaa akiingia umeona jamaa yuwaswali bwana. Akimaliza salamu upija raka tena nyingine. Jamaa sema, wale maskari usema, huyu ndo tunamtaka huyu, ule mfalme aliyotuambia ni huyu tunamtaka. Jamaa akasema, bwana tumegunduliwa bwana, nimegunduliwa mimi kwamba haya nilowafanya bwana, kumbe kuna ripoti kwamba mimi ndo mwizi nishajulikana. Sasa jamaa akawa haachi kuswali, akimaliza haraka haraka upija tena raka. La idada la, hakuna idadi katika zile raka, usipija tu. Jamaa akasimamia, akipiga salamu akamshika, ambia subiri kwanza, ikiwa raka zako ni 100, lakini tusubiri kidogo, tuna mazungumzo na wewe. Naam, kuna nini? Ambia bwana, mfalme akuita, ametuambia tukue sisi tukupeleke. Balaa hizi. Akachukuliwa bwana, ababaika, tetemeka jamaa, kaenda paka kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, maaskari akasema, ule jamaa uliotuambia tumtafute usiku ndo huyu. Mimi una habari hapa, mimi nikupiga shahada tu, maana hapa palipobakia kwisha mambo yangu. Ni huyu ndiye. Mimi bwana nilikuwa kikutafuta sana wewe kwa ajili ya binti yangu. Kuna nini? Mimi nimefanya visanga gani kwa binti yako? Manake mwizi akumbuke amemuibia nani. Akamwambia bwana, binti yangu amesema haolewi isipokuwa na mtu mwenye dini na tabia. Na wewe katika watu ambao tuloona na maskari kuthibitisha ni wewe. Ulipokuwa msikitini watu wote kuandaa kwao kulala, wewe umeacha nyumba yako ukaenda msikitini kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa kaozeshwa binti ya mfalme. Sasa matokeo ni yapi? Ni wakati kuwa yeye hakushika dini, amezoea ujambazi. Sasa hao ndio maafa makubwa katika jamii. Umemtukua mtu kwa maslahi kwamba ni mtu ana uwezo, amekuja na gari kwenye nyumba yako, amekuja na gari la kisawasawa, ndinga kisawasawa, kuzungumza tu amekupiga 200,000, kumbe ni kivutio tu na hana chochote, ni mchango kamwe. Sasa Qur'ani na hadithi za Mtume zatuthibitishia kujenga nyumba ya Muislamu ni kutafuta mume, kutafuta mke mzuri amba mwenye kigezo cha dini, na mke vile vile atafute mume alokuwa na dini. Kwa hivyo tukiwa katika kifungu cha kwanza ni kuelezea nyumba ya kwanza kujengwa ni kujengwa iwe kuna mume mwema na mke mwema, kupatikane watoto wema, na nyumba ndiyo itakuwa ni nyumba ya Kiislamu. Lakini tutakapokuwa tuchaguana chaguana katika media na pale pengine, hii bado haijawa nyumba ya Muislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie tupate dhuria wema, tupate wake wema, na tulionao pia Mwenyezi Mungu awabadilishe wawe wema, na waume pia wawe wema. Mwenyezi Mungu ajalie mujtamaa wetu wa mwema, ili tujenge Uislamu, tuueneze Uislamu, tusilimishe watu wasiokuwa katika Uislamu, tujaribu kupata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina ya tawwab unzur ya tawwab tub alaina waghfir lana wal walidina ya tawwab. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa sallallahu awqatakum wa ila al-liqa.